Ngome nyingine sina, ngome nyingine sina,
Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote ulipo.
Nitamkapo jina, ngome nyingine sina.
Yes, karibu katika Amka na Neno asubuhi ya leo,
Adui waja kujipanga
kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi,
hawataweza,
lakini pia maalum kabisa kwa ajili ya kuitabiria siku yetu nyingine ambayo Bwana Yesu ametupatia.
Watatawanyika wote.
Haleluya! Kwa hiyo ni kuamshe mahali popote ulipo.
Saba.
Twende tuungane pamoja sasa kwa ajili ya siku ya leo njema,
Vita ni vya Yesu,
kama Daudi alivyosema, siku hii ndiyo ile siku ambayo Bwana ameifanya, tutaishangilia na kuifurahia.
Yesu.
Yes, basi pasipo kupoteza na wakati, tuende moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi sura ya 90.
Jina la Yesu,
Zaburi sura ya 90 mstari wa 14
nitamkapo
anasema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Tufurahishe kwa kadiri ya ulivyotutesa, kama miaka tulivyoona mabaya.
ngome nyingine
Matendo yako yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Maana kazi ya mikono yetu uithibitishe. Haleluya. Yes, basi ngoja niombe, alafu tutakwenda kuanza moja kwa moja kipindi chetu cha leo. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza na kuinua. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwema ambaye umetupa tena fursa ya kuwepo tena katika siku ya leo, na nachojua ni kwamba Bwana una malengo na sisi na una mpango mwema na sisi, na ndio maana Mungu umetupa tena fursa ya kuwepo tena asubuhi ya leo. Mungu, siku hii tena naikabidhi mikononi mwako kipindi hiki. Roho Mtakatifu, tawala kipindi hiki ili kikawe na maana katika maisha yetu ya kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kikatuinue kutoka hatua moja kwenda nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Yes, so tunaposoma hapo neno, Daudi anaomba akisema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako. So kama nilivyokuambia kwamba haya ni maombi ambayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini tunakwenda kuitabiria siku ya leo sawasawa na Ayubu 38 mstari wa 12. Bwana alimwambia Ayubu kwamba je, umeyaamuru mapambazuko yako tangu siku zako zilipoanza? Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kuyaamuru mapambazuko. Haleluya. So kwanza tutaanza na hoja ya kwanza, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi, alafu tutaenda kuyaamuru mapambazuko kulingana na kitabu chetu cha leo ambacho Mungu ametupatia. Haleluya. Katika jina la Yesu. Nataka uinuke mahali popote ulipomshukuru Mungu pamoja nami kwa sababu ya siku njema ambayo ametupatia. Mshukuru Mungu vile amekupa fursa. Siku ni fursa nyingine tena. Ni fursa ya kukua, ni fursa ya kurekebisha makosa ya jana, ni fursa ya kusonga mbele. Haleluya. Baba, asante kwa sababu ya neno yako. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetupatia. Tunaichukulia kama ni fursa ya sisi tena kukua na kwenda hatua nyingine. Tunaichukulia kama ni fursa ya kuvuka kutoka kiwango kimoja tuenda kwenda kiwango kingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya fursa hii kwa ajili ya huyo hata anayenitazama. Bwana Yesu, nikijue kwamba fursa hii pia inamhusu, ni kwa sababu Bwana una mpango naye aende kiwango kingine, una mpango avuke kutoka hapa kwenda sehemu nyingine katika kukujua wewe, una mpango katika kuishi maisha yako na katika kuuchua uzuri wako na utakatifu wako, avuke kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako hiyo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Patikana kwa Yesu, Furaha ya
Kwa Yesu.
Amen, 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 amen. So anatuambia utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zote, siku zetu zote. So haya ni maombi ambayo tunaitabiria siku yetu ya leo kwamba Bwana anakwenda kutushibisha kwa fadhili zake. Asubuhi kama hii Bwana anakwenda kutushibisha kwa fadhili zake. Hatutashiba majungu, hatutashiba makwazo, lakini tutashiba fadhili za Bwana. Bwana anakwenda kutushibisha kwa fadhili zake katika jina la Yesu Kristo.
Nataka uanze kukiri pamoja nami ukinifuatisha jinsi ninavyoomba, nawe utaomba namna hiyo, alafu utaona siku yako ikiwa ina mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana kwa sababu siku ya leo ninakwenda kushiba fadhili zako. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuziona fadhili zako katika wingi kiasi cha kushiba. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuona uzuri wako katika wingi kiasi cha kushiba. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuona utamu wako Baba. Katika jina la Yesu Kristo nitaona fadhili zako Baba, fadhili zako Baba nitaziona leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sitatembea kama niko peke yangu, sitatembea kama vile nyuma hakuna mtu katika jina la Yesu Kristo, lakini nitatembea nikijua kwamba fadhili zako ziko na mimi katika jina la Yesu. Nazo ni nyingi kiasi cha kushiba, wala si kiasi cha kuonja tu, lakini ni kiasi cha kushiba kwa jina la Yesu Kristo. Katika maeneo yote ya maisha yangu leo nitaziona fadhili za Bwana, nitaona fadhili za Bwana katika mahusiano yangu. Raposha kata baseke tilibao rikande bishinde keli biotozo rabio sako zopo nikadabaya rakada baita skonso borikandaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nitaziona fadhili za Bwana leo. Rikanda baita sobori enea raandia pizato koshoborikana rakade pesheke tikalamatayo. Nitaziona fadhili za Bwana kutoka katika marafiki zangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwepo na mahusiano mabaya yatakayonipata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lakini nitaziona fadhili za Bwana leo. Rebo dikashamanadiakado katika jina la Yesu Kristo nitaziona fadhili za Bwana katika kazi zangu, nitaziona fadhili za Bwana katika huduma yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, hata itakapofika jioni nitakuwa na shuhuda ya kwamba hakika nimeona fadhili za Bwana, hakika nimeona wema wa Bwana, hakika nimeona nguvu za Bwana. Rabota shaka neida binadolo rabado saika neti likamba rabado saika nabli tudio katika jina la Yesu Kristo. Bwana, katika kila eneo nitakalogusa, katika kila eneo nitakalopita leo, nitaona fadhili za Bwana, nitasema hakika Bwana yuko pamoja nami, hakika wema wa Bwana uko pamoja nami, hakika uzuri wa Bwana uko pamoja nami, hakika Bwana amenifadhili, hakika Bwana amenihurumia, hakika Bwana amenipenda. Kwa jina la Yesu Kristo nitaona fadhili za Bwana leo. Rado sako dapo shaka rabo saka dabotekedia rabo tasho kotopo saka daya rabo shako topo sika tile paya ko shaka dapota sakata daya rikanda pashata kalepe sindi clear. Macho yangu yataona fadhili za Bwana leo, macho yangu yataona fadhili za Bwana katika kila eneo, katika kila eneo, katika huduma yangu, katika roho, katika mwili, katika nafsi, nitaona fadhili za Bwana leo. Ringa la bashakata maseketele pishakatayo. Oh yes, in Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo. Yes, anaongeza anasema, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Yes, siku ya leo itakuwa ni siku ya furaha kwangu. Siku ya leo itakwenda kuwa siku ya furaha kwangu. Anza kukiri maneno hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mhubiri anasema hakuna jema kuliko kula na kunywa na kufurahi. So siku ya leo itakuwa ni siku ya kufurahi kwangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, itakuwa ni siku ya kufurahi kwangu kwa jina la Yesu. Itakuwa ni siku ya kufurahi kwangu kwa jina la Yesu. Chochote kitakachokuja mbele yangu, haijalishi kitaletwa katika ubaya gani, lakini Bwana atakigeuza nacho kitakuwa ni siku ya furaha, kitaungana na mengine kwa ajili ya kutengeneza siku ya furaha. Nasema chochote ambacho adui atakirusha kinyume nami kitageuzwa na Bwana, nacho kitakuwa kwa ajili ya utimilifu wa furaha yangu katika jina la Yesu Kristo. Rikadida pashalobone dida rabado shakadabote shikede baba rakato shokondaipo saitili bishana kala rakata po shakata paseke tili bishana kaya. Nasema leo itakuwa ni siku ya furaha kwangu katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kitakuja, haijalishi ni nani atakileta, lakini Bwana atakigeuza nacho kitafanyika sababu ya kufurahi kwangu katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwepo tukio la kuniliza, hakutakuwepo tukio la kunisikitisha, hakutakuwepo tukio la kunifanya nimwage machozi ya huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kila tukio litakaloruhusiwa na Bwana kunifikia leo limeruhusiwa kwa sababu ni tukio la kufurahi kwangu katika jina la Yesu Kristo. Riko daipo sika raposhanga daposatiza ribosando skeita pashozo raposakazo posheke didaya riko seko seko saya riko seko seko sia raposako seko dia raposhako deposia riko deposakataya kwa jina la Yesu Kristo. Rikanta tapasai katina rapatatina kresa dina poshadapaya oraposhakata na masita taya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni kinakuja kwa sura gani, lakini leo itakuwa ni siku ya furaha. Haijalishi ni mangapi yamepangwa kinyume nami, nasema leo itakuwa ni siku ya furaha kwa jina la Yesu Kristo. Rado posanda alicheza rabo sajiza bodida rabo sajiza dibado rabo shajiza lidazo rabo zizo boriza kadaya rabo jizo koboli shakadaya rabo jizo kozobori kadaya rako sakata posakatea rapo shakata paseketie riko sako topo shakata. Nasema ni siku furahi kwangu, ni siku ya kushinda kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Nitaona fadhili za Bwana leo, nazo zitanifanya kuwa ni mtu wa furaha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. In the name of Jesus. Yes, anaongeza anasema, bali utujulishe, no, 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 utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa. Ah, haleluya. Kama miaka ile tuliyoona mabaya. Haleluya. Yes, utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutesa, ndivyo Daudi anavyosema. Kwa maana kwamba Bwana anaenda kuyageuza kile kipimo ambacho kilikuwa ni kipimo cha mateso, kinaenda kunageuzwa kinakuwa ni kipimo cha furaha. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi ni mateso ya namna gani, wewe fuatisha tu maneno haya. Yes, kwa kadiri ya kile kipimo ambacho nimepata shida, kwa kadiri ya kile kipimo ambacho nimeteseka, Bwana anageuza kipimo kile, nacho kinakwenda kuwa ni kipimo cha furaha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rikatapo shakata. Nasema kwa kadiri ile ambavyo walinionea, ndivyo ambavyo kinageuzwa kinakwenda kuwa kipimo cha furaha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwa kadiri ile ambavyo mateso yalikaa upande wangu, ndivyo ambavyo Bwana anageuza. Rapo shakada paseketea rikade poshana maneke dili pishana kondoloboni kreda rakadaida kroso koblesha kanadia rakanadia plaso kobori kendi iyo raande juzo koblesha kanadida rakanda dido kroso kobleda kalelo rakalelo kolobi sakala lilapio zolo rapolaiso kotesho kanama onitenda rakanaidos konobo shana kadepiskeda rakodaito shokondo brisa kataila rakashaito kosobo rikata pashana kaya rakasaito koposha kata pasete klea rikosoita poshana kalabaditi kaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema kama vile mateso yalivyokuwa mengi, ndivyo ambavyo Bwana ameyageuza mateso kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ameyageuza mateso kwa furaha, ameyageuza mateso kwa furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapo shakata paseza rimasazo koboshaya rimosozo koboshea. Bwana amegeuza yaliyokuwa mateso, kipimo kile ambavyo yalikuwa mateso ndivyo kipimo kile ambavyo imekuwa furaha, kipimo kile ambavyo zilikuwa shida ndivyo kipimo kile ambavyo zimekuwa raha, kipimo kile ambavyo ilikuwa manunguniko ndivyo kipimo kile ambavyo itakuwa ni sifa kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni sifa, itakuwa ni shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Rikondiposhana rabode sheke dida baba radida paso koposha radiza kalo bosekeya rakaya piza kaya bazo rakaya bazo koya baza rakaya bazo koya bizo rikaya baso kopo shaka rakapo shaka tepe seketaya rakapo shaka tapo seketaya robo zakalileba rabo zakalaila basozo rikazopo sakanaili ranabaiza dikansolo boshena ramasailo kopo shaka neida baya katika jina la Yesu Kristo. Nasema kile kipimo kilichokuwa ni kipimo cha mateso, Bwana amekigeuza kimekuwa ni kipimo cha faida, kimekuwa ni kipimo cha faida, kimekuwa ni kipimo cha furaha. Kipimo kile kilichokuwa kipimo cha kushushwa kimegeuzwa kimekuwa kipimo cha kuinuliwa. Kipimo kile kilichokuwa kipimo cha kudharauliwa kimegeuzwa kimekuwa kipimo cha kuheshimiwa. Kipimo kile kilichokuwa kipimo cha kushushwa, kilichokuwa kipimo cha kukejeliwa, kimekuwa kipimo cha kusifiwa katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana amegeuza, maana Bwana amegeuza, maana Bwana amegeuza kwa jina la Yesu Kristo. Hakika Bwana amegeuza kipimo cha hasara amekifanya kwa kipimo cha faida, kipimo cha dharau amekifanya kwa kipimo cha heshima.
Kipimo cha kukataliwa amekifanya kwa kipimo cha kukubaliwa na kuhitajika kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana amekifanya kwa kipimo cha neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Rai loborikanadala rai kondaita bashaga rai dobobosaka nena renanina nalabayakalabayakala rei babashaka lede bisoko rakatabashakataboseketili rikotike chikatabasata rakatakasakatabasheketele rosa mashaina libashakatabas. Jesus. Osheko timostari ishakotaposeketibishenikis
Ngome nyingine sina.
jeburikalabana monitikiras. Yes, Bwana anageuza
Jina.
kile kilichokuwa kipimo cha huzuni, kilichokuwa kipimo cha mateso, Bwana anakigeuza kinaenda kwa kipimo cha heshima. Riko tiposhekete kras rabo shaka poboritein enekleba rabo takaya manembe nechene kre abo shekede bishene krosto bosai rabo saklo sokolo mojine kitiza rikadine bishene kristi kisimishine kroso rabo sako toboshene kristi kisimitiko riko siko teboshene kristi kisimitiko kristi kishene kristo kuso rikako shakana mama boshakala manabina stekre mishene kristo kusata la moja na kristi kisimido katika jina la Yesu. Baba, asante, umegeuza kipimo cha dharau kimekuwa kipimo cha heshima kwa jina la Yesu. Baba, umegeuza kipimo cha mateso kimekuwa kipimo cha starehe na raha katika wewe Kristo Yesu. In the name of Jesus. Baba, umegeuza Baba, umegeuza kipimo cha hasara kwa kipimo cha faida, roti na machu, kipimo cha kukataliwa kwa kipimo cha kibali na neema. Rikada baba ichazamana mna Kristo kusakata riko tapo shakata masa jekotina mana. Yes, anasema matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako na adhama yako kwa watoto wako. Matendo ya Bwana yanakwenda kuonekana kwetu leo. Haleluya. Tumekuwa tukisikia tu, pengine umekuwa ukisikia tu watu wanatoa shuhuda, wanatoa shuhuda. Nimeona mkono wa Mungu, nimeona matendo makuu ya Mungu, nimeona. Yes, leo ni zamu yako katika jina la Yesu Kristo. Anasema matendo yako na yaonekane, matendo yako Bwana yaonekane katika jina la Yesu. Matendo yako Bwana yaonekane, matendo yako Bwana yanakwenda kuonekana leo. Orikasabababashana manabina cross. Matendo yako yanakwenda kuonekana leo. Shakutaposeketibicheki ijana mama mari saikai bodichi zitu na mama mama mata rosa kai ni biti razo koina baine se. Matendo yako Bwana yanakwenda kuonekana katika kazi kosicha na manakalabati rikataposha. Tutaona matendo yako Bwana. Wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, anza kukiri kwamba leo nakwenda kuona matendo ya Bwana ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nakwenda kuona matendo ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, matendo ya Bwana ya uponyaji, matendo ya Bwana ya kuinua, matendo ya Bwana yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo nakwenda kuyaona leo. Siku ya leo haitaisha mpaka nimetoka na shuhuda, nimetoka na matendo ya makuu ya Bwana, ya kwamba hili ndilo alilonitendea Mungu wa Israeli, hili ndilo alilonitendea Bwana, hili ndilo alilonitendea Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Hili ndilo alilofanya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Rega magaleida dibabo radibabo shakanababo staitila rokopo shaka naita dibastodo rakodaita shaka na manibina stolo rapostali kosopi shaka daitizaba rabodaitiza baiplo shokonemina ramadila bishako dobo stada ramadeisho koplesaka dela rapatetela krosto koposhali kidi mama rakotashe kela mama tisa krozo. Leo tutaona matendo ya Bwana, leo tutaona matendo ya Bwana. Leo nitakuja na shuhuda kwa ajili ya matendo ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Rikonsai kala babala rapapaile stosha kana nala rakadelo komposha kala lila rakala lila krozoposhekedi rikazinja manamina krostoposha. Tutaona matendo ya Bwana leo. Shekutamonika tatu.
Inaponya, inaponya zaidi.
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu na kazi ya mikono yetu, utufanyie uthabiti na kazi ya mikono yetu ithibitike.
Ina
Yes, wakati tunapokwenda katika kazi mbalimbali, yes, kazi zetu zinakwenda kuthibitika katika jina la Yesu, maana neno la Bwana nasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu na kazi ya mikono yetu. Uzuri wa Bwana unaenda kwa juu ya mikono yako na kazi ya mikono yako. Yes, in the name of Jesus. Fuatisha tu maombi haya. Hilo sakala patapisha na cross. Uzuri wako Bwana nakwenda kuona katika kazi ya mikono yangu siku ya leo. Uzuri wako Bwana nakwenda kuona leo. Loso kodisha na galamani pina stos. Rakatapo shekete. Reko shako debedi. Depo shakadabada. Rako shakadabodi. Ninakwenda kuona uzuri wako Baba katika kazi yangu leo. Katika jina la Yesu, ufanisi wangu unakwenda kuonekana. Kwa jina la Yesu Kristo, ufanisi wangu unakwenda kuonekana. Ndipo itaonekana lile neno nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Riko tabosha, katika jina la Yesu, katika kila kazi ambayo nakwenda kuigusa, yes, uthabiti wako na uzuri wako nakwenda kuonekana kwa jina la Yesu. Saitolomoja na bea, katika jina la Yesu. Nasema siku yako ya leo imebarikiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa, imebarikiwa unapoingia na unapotoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane tena kesho mahali hapa panipo majira na wakati kama leo.
sina,
Barikiwa sana. Haleluya.
ngome nyingine sina, nitamkapo jina, ngome nyingine sina.